Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji ambaye unafuatilia vipindi mbalimbali kupitia Top Zero, Firdaus TV sanjari na Battle TV, kwa pamoja tumealikana hapa, tumeitana hapa kuzungumza jambo kubwa ambalo linaenda kutokea siku ya leo, siku ya Jumanne, ndani ya zawia hii ya Firdaus Dua Center hapa Kongowe kwa Mkorea. Huu ni mkesha maalum ambao Dr. mkurugenzi wa Firdaus Dua Center Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri ameuandaa hapa kwa wanadua wote ambao wanakuja na wengine ambao wanategemewa kuja siku hii ya leo. Wenzetu ambao tuko nao hapa ni Top Zero, Firdaus TV pamoja na Battle TV ambao tunashirikiana kukujuza wewe kile ambacho kinaendelea. Mimi ni msimulizi wako sura ya kitoto baby face, nasema hivyo. Jina langu naitwa Sheikh Mungia Sanjari na mchambuzi wangu hapa Heri Mpingashari, mtoto mama ntilie mboga saba zote za majani. Heri, tunaelekea kwenye jambo kubwa kabisa hili la mkesha ambao unafanyika siku ya leo hapa Firdaus Dua Center. Labda kwa uchache kwanza wapate salamu yako, lakini kile ambacho kimekusudiwa na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Watazamaji wetu wote ambao mnaotutazama sisi hapa ambapo tupo hapa kwenye zawia ya Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri maeneo ya Kongowe kwa Mkorea, na tumeazimia kitu kikubwa sana ambacho kinaelekea kutokea siku ya leo, na matangazo aliyatangaza mwenyewe Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri siku ya Jumapili, siku ya dua kubwa, siku ya Jumapili alitangaza kuwa Jumanne ana jambo zito sana, kutakuwa na mkesha sana wa kuamkia siku ya Jumatano, na ndo siku yenyewe, siku ya leo, siku imefika.
Ya Jumatano.
Na wiki hii tunasema Sheikh Sharif kama amechafukwa hivi. Kwa nini amechafukwa? Kwa sababu ametangaza Jumanne kuamkia Jumatano mkesha mkubwa, lakini Jumapili pia ana jambo lingine zito likiambatana na kichinjo. Lakini sijui kwa nini yeye ameamua hivi, ila kwa uchache tu sisi tunaweza tukaelezea, kwa uchache tu tunaweza tukaelezea.
Heri anasema kwa uchache tu tunaweza tukalielezea kwa nafasi ambayo tumepewa na mkurugenzi hapa kuweza kule zungumza. Lakini tukirudi nyuma kidogo, Jumapili wakati analitangaza jambo hili kufanyika siku ya Jumanne, tuliona amefanya vitu vya utofauti kidogo. Kwanza hakukusanya zile sadaka ambazo sisi tulizoea, lakini pia kuna baadhi ya kina mama ambao wanafanya ujasiriamali, aliwaongezea mitaji. Labda tuje hapa kwanza kwenye tukio hili la kuto kukusanya michango, kuwaongezea mitaji, lakini kwenda na jambo kubwa ambalo linafanyika leo siku ya Jumanne.
Sawa, vizuri sana Sheikh Mungia. Kwanza kabisa vijana wengi wana neno lao, wanasema kuwa kama huna D mbili huwezi kuelewa.
Huwezi kutambua.
Lakini Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri ana D tatu. Nikutafsirie kwa nini ana D tatu.
Tayib.
Ana D tatu. Ukija zawiani kwake hapa ana dawa, dawa kwa maana ni mawaidha. Lakini pia hiyo ni D ya kwanza ni dawa. D ya pili ana dua. D ya tatu ni dawa. Dawa kwa maana ya tiba. Kwa hiyo Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri ana D tatu, sio D mbili.
Tatu.
Vijana wengi wana D mbili. Kama una D mbili au kuna baadhi ya mashehe pia wana D mbili.
Huwezi jua.
Shehe wetu hapa amebarikiwa kuwa na D tatu, dawa, dawa, lakini pia kuna dua pia unapata hapa. Lakini wengi wanafaidika hususan wakina mama na baadhi ya vijana, wakina baba wanaokuja hapa kwenye dua. Jumapili iliyopita hakuna sadaka aliyokusanya.
Kusanya. Tayib.
Na wengi huko ambapo wanazungumza zungumza kwamba ukienda pale lazima utoe sadaka, ukienda pale lazima ufanye hivi. Hapana. Shehe siku akiamka anavyojua yeye anasema kabisa, leo sitaki pesa ya mtu yoyote isipokuwa mimi ndo nitatoa pesa, mimi ndo nitagawa mitaji, kwa sababu watu wengi wanaokuja hapa, wengine wanakuja kutoa shukurani, lakini wengine wanakuja kuomba kitu ambacho wao wanakihitaji hawajakipata. Wengine wana hali ngumu, wengine milioni 3 tu hawaipati, lakini wakija hapa daktari, kwa mfano kina mama wale, kuna mmoja anauza mahindi amesema, mwingine anasambaza uji, mwingine anauza vyombo.
Mwingine anauza vyombo.
Daktari akasema si haba, ngoja niongezee chochote kitu ambacho nimejaliwa kuwa nacho, lakini pia leo sitaki sadaka ya mtu, na ndio yuko hivyo. Na inawezekana ikawa wiki ijayo itakuwa wewe hapo ambao unatazama akakupa chochote kitu. Kama sijakosea, tulikuwa Tanga pale, alitoa milioni 3 kwa ajili ya kuwagaia watu wa sokoni pale maeneo ya Ngamiani.
Ngamiani.
Marhaba, Ngamiani pale aligawa milioni 3. Daktari tunashuhudia hapa anagawa milioni 3, tukasema hichi kitu gani hiki, nini hiki? Lakini shekhe mwenyewe kuna siku anasema, siku mimi nikichafukwa najua mimi naamkaje, kwa sababu sio wote wanaopata milioni 3, sio wote wenye furaha, sio wote wenye hali kama zetu ambazo sisi tunakuwa nazo. Na ndio maana tunasema ukikutana na shekhe basi jua umekutana na baraka, na tunasema kuwa ni D tatu ambazo huwa anazitumia kila siku.
Ukikutana na shekhe umekutana na siku ya baraka. Lakini tukipewa nguvu na Fatu Jasadi, maji ambayo huondosha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu. Maji haya hupatikana Firdaus Dua Center peke yake hapa Kongowe kwa Mkorea, chini ya Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri, mume na kiboko ya wachawi, ambaye yeye ndio mkurugenzi mkuu wa kituo hiki cha dua na tiba. Mwenzangu amekwambia daktari ana D tatu: dawa, dawa,
Ndio.
Na dua.
na dua. Vitu vitatu hivyo ambavyo amevitaja. Lakini wewe ambaye uko nje ya nchi unaangalia klipu hii kupitia Battle TV, kupitia Zero Media, lakini bila kusahau kupitia Firdaus TV, nikwambie dua hii ya mkesha inaanza rasmi usiku.
Ndio.
Lakini yote kwa yote basi, wakati unaendelea kuliangalia hili, mwenyewe Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadhiri alipata bahati naye kidogo ya kuongea. Aliongea nini? Sheikh, tunaelekea dua hii ya mkesha sanjari na kumwombea dua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Je, hii ikoje?
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa hayyikum bi tahiyati alislam wa hiya salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu na wale ambao hamjajaliwa kuwa ni Waislamu, ifahamike na ijulikane kwamba dua ndiyo siraa ya mu'min. Ad-dua asraa al-mu'min, dua ndiyo siraha ya mu'min. Lakini pia ad-dua huwa al-ibada, dua ni ibada katika ibada kubwa sana, pia na dua ni katika ibada. Tumeandaa dua kwa ajili ya kumwombea rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake wote wanaomsaidia, hasatan katika kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi. Tuelewe kwamba bila amani hakuna usalama na bila usalama hakuna amani. Tumeandaa dua hii, tuna haki hasa na mara kwa mara katika vyombo vya habari umekuwa ni mwenye kuniona kwamba nikiandaa dua kila baada ya wiki, kila baada ya siku chache naandaa dua kwa ajili ya kumwombea rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, lakini na wasaidizi wake. Hawa watu wana haki sana ya kuombewa dua, na ijulikane kwamba tunapoombea viongozi wetu wanaponeemeka, sisi tunaneemeka. Tukiwaombea viongozi wa laana, basi laana viongozi wakilaanika, na sisi tutalaanika. Kwa hiyo kila Mtanzania mzalendo na kila mwenye kuelewa na kusoma Uislamu vizuri, basi katika kuwaombea viongozi dua kwamba Mwenyezi Mungu awajalie waendelee kuwa ni waadilifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie wao siha na afya zilizokuwa njema. Hakuna mtu mwenye majukumu mengi sana kama rais, lakini ifahamike na nasisitiza hapa hasa kwamba tunapomwombea rais ijulikane kwamba sio uchawa. Maanake leo inaonekana kwamba ukisema Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, tunakuomba uijalie nchi yetu Tanzania amani, ya Rabbi, nchi hii uilinde wewe kama ulivyoilinda, Rabbi, ipiganie nchi hii kama ulivyoipigania toka wa Mwalimu Julius Nyerere, ukaja ni kwa Mkapa, ukaja ni kwa marhum Daktari Mwinyi, ukaja kwa Kikwete, ukaja ni kwa Magufuli, ukaja ni kwa Mama Samia. Ya Rabbi, tunakuomba maradhi yaondoke katika nchi yetu, dhiki ziondoke, mitihani iondoke, ugonjwa kadha. Unapoyasema haya, unapoonekana unayasema haya, watu watakunukuu vibaya. Hebu usije ukatunukuu vibaya. Niwaambie kwamba hawa wanaosema kwamba sisi tunatafuta uchawa, tunatafuta kujipendekeza, hayo tunasema kwamba watu wa Tanga wanasema haya ni maneno ya mkosaji. Kwa hiyo maneno ya mkosaji hayawezi sisi kutuweza kutusababisha tukashindwa kuiombea nchi yetu dua, tukashindwa kumwombea rais wetu dua, tukashindwa kuiombea serikali yetu. Na serikali ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu. Inawezekana leo hili neno ndio unalisikia, serikali ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu serikali inapigania nini? Inapigania haki. Kwa hiyo hawa ni wasaidizi wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhanahu. Kwa hiyo tuungamane wote, asije watu wakatufarakanisha na hawa wanaosema kwamba liwalo na liwe hakuna kumwombea rais dua. Hawa tunasema ni watu wakuja. Ukuta mtu anasema tusimwombea rais dua, nchi yetu isiwe na amani. Mtu huyu ukija kumtizama unakuta aishi Tanzania, anaishi nje ya Tanzania, family yake, watoto wake wanaishi nje ya Tanzania. Lakini pia wale ambao wamekuwa ni wenye kusimama katika majukwaa, mtani radhi waandishi wa habari kuweza kulisema hili, wale ambao wanayatumia majukwaa. Hiki ni kipindi cha kampeni ambazo ziko mbele yetu sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an al-Karim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, qulu qawlan sadida, enyi mlioamini semeni maneno, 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 si useme tu, la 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 la. Uislamu watutaka sisi tutaposema tuseme maneno ni ya uadilifu, tufikishe ujumbe kwa hikma, tufikishe nasaha kwa lugha iliyokuwa nzuri. Nimewashangaa baadhi ya watu Wanayatamani kuwataja majina, tena wengine ni mashekhe. Kuna moja ya shekhe alikuwa ni mwenye kuzunguka zunguka, mwenye kubabaika, hajulikani yuko upande gani, mara yuko huku, mara yuko kwa Chadema, mara yuko Kafu. Nimeona juzi amehamia ACT Wazalendo, ni maarufu sana, sijui ndio mna shehe sijui kwa hiyo unakuwa ni mtihani, sitamani kumtaja jina. Alikuwa katika ardhi ya Mbagala pale, Zakiem pale, walifanya kongamano na mmoja ya mwanamke akasema maneno ya kumkashifu rais. Yani mimi ni muombe rais wetu kwamba kwa kuwa yeye ni Muislamu na Qur'ani anaifahamu, sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia inna Allaha ma'a sabirin. Maana yake nini?
Mwenye kusubiri.
Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wenye kusubiria. Kwa hiyo haya maneno yasije yakamkatisha tamaa. Lastu qaraba, si desturi ya simba kuwajibu mbwa. Kwa hiyo hatuimaanishi kwamba wale ni mbwa, la la, ijulikane kwamba lugha zitumike zilizokuwa ni nzuri. Kile kisimama ukamkashifu rais, ukamtukana rais kadha, rais mwizi, Allahu akbar. Angelikuwa ni mama yako mzazi yule Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, hasatan anastahili dua, lakini pia rais wa Zanzibar. Na niwaombe sana enyi ambao mnakwenda katika majukwaa, hebu tumieni lugha zilizokuwa nzuri. Sisi ni Watanzania, mila zetu na desturi wa Tanzania sisi tumelelewa, tuna Kiswahili kilichokuwa kizuri, tunaelekezana kwa kizuri, tunashindana kwa lugha zilizokuwa nzuri pasi na matusi. Kwani ukisimama katika jukwaa pasi na kumtukana mtu, watu hawatakusikiliza. Ukisimama ukafikisha mnaziita sera zako kwa lugha nzuri, kuna mtu atakunini. Kwa hiyo inakuwa hiyo sio nzuri. Kwa hiyo tuungane Waislamu na wasiokuwa na Waislamu, tushirikiane kuweza kuiombea nchi yetu iendelee kudumu katika amani, kwa sababu kuna maisha baada ya uchaguzi.
Sheikh, labda kwa kumalizia, kuna ambao watahudhuria kwenye dua, wengine hawatahudhuria lakini watafuatilia. Hao ambao labda watafuatilia nje ya kituo, ina maana nje ya nchi yetu hii, nini wakiandae wakati dua inaendelea? Maji, soda, maziwa, nini labda
Na ikumbuke kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahitaji utiali, kwamba nia, na pale popote ulipo dua inakufikia maadamu ni nia. Ukishatia nia kwamba ya Rabbi, niko na jambo kadhaa, hili jambo linanitatiza, jambo hili limekuwa ni zito, basi na Mwenyezi Mungu anataka sababu. Huwezi ukasema kwamba mimi nataka mtoto aliyekuwa huna mke, nataka mtoto aliyekuwa huna mme. Likulli shay'in sababu, kila jambo lina sababu yake.
lina sababu yake.
Kwa hiyo inahitajika sababu, na wazungu husema kwamba God help those who help themselves, Mwenyezi Mungu huwasaidia wale ambao wanajisaidia. Huwezi ukaja kwangu, wengine unaona kabisa katika comment mtu wa kufuata Sheikh Al-Habibi kwamba mimi Sharifu nataka pete kama ile uliyovaa, kwamba nikishapata pete, mtu anaitakidi akipata pete hii ndiyo atapata ni utajiri, akishapata pete hii ndiyo atapata kufungukiwa katika riziki. La, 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 jitume, jitume, amka on time, fanya kazi ni kwa bidii, ipambe biashara zako, ileme biashara zako. Mwenyezi Mungu anahitaji juhudi zako, na Waswahili wanasema kwamba mguu wa kutoka Mtume kauombea. Kwa hiyo hebu fanya sababu. Una maradhi, hayo maradhi yako na tuko na kampeni hivi sasa ambayo tumeizindua mwezi huu wa 6, ambayo inasema kwamba ufumbuzi wa matatizo yako. Wewe unateseka na maradhi, umetafuta ufumbuzi wa matatizo. Je, ushawahi kuuza chako ili kwenda kujitibia katika matatizo? Kila jambo lina sababu yake, itafutwe sababu. Kwa hiyo wale waliokuwa mbali, unaweza ukachukua hata mchanga, unaweza ukachukua hata ni maji, ukachukua ima ni picha, ukachukua ima ni nguo. Kwa hiyo kwa namna moja au namna nyingine katika kutia nia itakupelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu yeye ndiye aliyotoa milango, na ijulikane kwamba sisi tunaomba, tumepewa ruksa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana, anatuambia tunapokuwa na matatizo tumuelekee yeye. Hakuna zito, hakuna jepesi linalomshinda la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Na sisi watu wa tarika tunaamini kwamba inna Allaha ala kulli shay'in qadir, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni muweza, tena uwezo wake Allah ni uwezo usioshindwa na jambo la aina yoyote. Una zito, kurejea kwa Allah atakusikia. Wangapi walikuwa na shida, walikuwa na dhiki, walikuwa na mitihani, lakini waliporejea kwa Allah, Allah akaweza kuwasaidia. Tupo katika matatizo alhabibi, na haya matatizo yetu nani wa kutatulia?
Mwenyezi Mungu.
Ni Mwenyezi Mungu. Tuko na kipindi hiki au hii chukue Sisi tunapopata fursa ya kuomba, hata wewe unanitizama, ukipata fursa ya kuomba, hebu omba. Ukipata fursa ya kufanyaje?
Ya kuomba
Kuomba, omba, kwa sababu unayemuomba ndiye aliyosema tumuombe, na unayemuomba ndiye muweza wa kila kitu, ndiye aliyeumba uwezo usiomweza. Huyu ndiye Mwenyezi Mungu. Sababu nasema kwa nini tuombe? Leo tunaishi katika mazingira ambayo mtu anakuchukia pasina sababu. Leo tunaishi katika maisha ya kuchukiwa. Nilipata kusema juzi pahala katika media kama hizi, nikasema leo sisi wanaotutesa ni ndugu zetu wa karibu. Nilisema kwamba katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ni haramu kuvunja undugu. Ni haramu kuvunja. Mtu anayevunja undugu si mtu mzuri. Lakini imefikia pahala leo siye wanaotufanyia uadui ni ndugu zetu wa karibu. Tena unajitoa kuweza ni kuwasaidia ndugu zako, nile na ndugu zangu, nile na jamaa zangu, nifanye connection za biashara pamoja na ndugu zangu. Naweza kusema kwamba ndugu wengi wamekuwa ni masinichi, na ukimwona mtu azungumzi ni shangazi yake, azungumzi ni baba yake, azungumzi ni mama yake, na mpaka wazazi nafika tani radhi kidogo, ni maneno mazito, na hizi darsa hawaambii watu haya maneno, hawaambii watu. Mpende mama yako, kila siku utasikia mpende mama yako, mpende ndugu yako, lakini mnasahau kuambia kwamba kuna ndugu, yani ni wanga wachawi. Shekhe, leo kuna watu wameanguka, lile anguko lao ni kwa sababu ya ndugu zao. Nayapata hizi habari, mimi napata fursa ya kukutana na watu private moja mmoja.
kisha darasa maalum.
Imefikia pahala kwamba mtu anayemsababisha awe ni mtu wa kudrop ni baba mmoja mama mmoja. Mimi nishawahi kujiwa na mtu ambaye alikuja hapa ni kwa ajili ya kutaka ni uzazi. Amekwenda ni mahospitalini, amepima, ameambiwa yeye hana shida ya uzazi, lakini mtu huyo bwana apate mimba. Tukamfanyia dua, alipofanyiwa dua, tunamaliza kufanyiwa dua akaondoka, ananipigia simu anaambia nimepigiwa na mdogo wangu, mama mmoja baba mmoja, anasema madamu yeye anakojoa amechuchumaa, hakuna siku mimi nitakuja kujifungua. Kwamba tuna ndugu ambao wanatukwamisha, na hawa ndugu wanaokukwamisha wewe, Mwenyezi Mungu yeye ni hakimu, akawape la kuwapa. Yaani kuna ndugu hawafai hata kuwakaribisha, yaani kuna ndugu hawafai hata kuwapa salamu, kuna ndugu hawafai hata kusaidiwa ni maji ya kunywa. Yaani ndugu wamekuwa wachawi. Leo ndugu wanakuendea kwa waganga, leo ndugu wanakusababisha wewe uwe ni mtu wa kumwa, wamekukalishwa kitako, wamekuroga, wamekufunga. Hawa ndugu, hawa ndugu, hawa ndugu. Najua wenda ule mtizama umepatwa na mtihani huu wa kudhulumiwa na ndugu, wengine mpaka wazazi. Yaani anguko lako ni la mzazi wako aliyokuweka miezi 9 tumboni. Oh, bana, mama yako hawezi kukuroga, baba yako hawezi kukuroga. Haya ni maneno ya uongo na haya ni maneno ambayo lazima tuyazingatie, lazima tuzingatie. Kwa hiyo bi'idhnillah subhanahu wa ta'ala, wale ambao wananyasika na ndugu, wanateswa, wanafungwa na dhiki, Mwenyezi Mungu akatubainishie ndugu zetu masinichi. Yani Mungu akatubainishie ndugu masinichi, ndugu zetu wabaya ambao wanatusababisha sisi kazi zetu zisiweze kwenda, mambo yetu yasiweze kwenda, tusiweze kuelewana katika family. Unakuta katika family hamuelewani kwa sababu ya kidudu mtu kimoja kipo huko hakitaki maendeleo. Familia nzima hakuna mtu aliwahi kumiliki baiskeli, familia nzima hakuna mtu aliwahi kumaliza hata darasa la 7. Yani familia nzima mmekuwa ni watu wa kudiscourage. Mwenyezi Mungu akatubainishia wabaya wetu na akatuelekeze namna gani ya kuwatumia. Amdan.
Na mtazamaji, kama ambavyo umemuona Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri yeye mwenyewe akiuzungumza usiku huu wa mkesha, usiku huu ambao utakuwa na mengi ya kufanyika ndani ya zawia hii ya Firdaus Dua Center ambayo uko nje ya Tanzania. Fuatilia, tutakuwa tuko mubashara kupitia online ambazo utakuwa unaziangalia. Mwenyewe ameshazitaja hapa online ambazo zitakurusha matangazo haya. Top Zero watarusha matangazo haya, Bato watarusha matangazo haya, lakini Media Mama Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Matangazo yatakuwa mubashara toka muda wa mwanzo mpaka tutakapokuwa tunahitimisha. Heri kwa kumalizia, umeona maneno aliyozungumza Sheikh Sharif hapa.
Ndio. Unajua Sheikh Mungia, sisi tutakuwa ni mashahidi wa kutosha kabisa kuhusiana na mambo ambayo yanatokea hapa katika zawia hii. Hususan mwaka jana kama sijakosea, kuna mashindano ya Qur'ani pale Benjamin Mkapa, kiwanja chetu cha taifa cha Tanzania.
Tayib.
Kuna mama mmoja alishinda bajaji, lakini alikuwa anatokea hapa kwenye zawia hii.
Firdaus Dua Center.
Kwa hiyo shehe hamna kitu ambacho anachokikasirika. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, shehe mwenye D3, hakuna kitu ambacho anachokasirika kama unakuja kwenye dua alafu hauko serious. Na tunamuonaga hapa, ukiwa hauko serious yeye macho yanamtoka.
Kwa nini unakuja mwaka mmoja, mwaka wa pili, mwaka wa tatu alafu ufanikiwi? Wenzio wanafanikiwa wana nini? Huwa anaongea hapa paka mishipa ya shingo inamtoka. Kwa nini ufanikiwi wewe? Hauko serious. Unakuja una mawazo, unakuja una hichi, una hichi, una hichi. Njoo serious. Msikilize shehe anachokizungumza, fuata yale ambayo maamrisho yake anayoyafanya pale. Wengi wanafanikiwa na tunawaona. Unaona shekhe anaitwa paka Zanzibar huko, anakwenda kupewa asante na wale wa Zanzibari kule. Bwana, tunakupa asante yetu hii kwa sababu kuna hichi na hichi tulishakata tamaa. Lakini mwisho wa siku kuna mama anakujaga mara kwa mara, anakuja na bajaji yake, anaendesha yeye mwenyewe. Unaona, akija hapa anasema mimi shekhe kwa alichonifanyia huyu sijui hata nimpeni, naona hata havitoshi ninavyompa. Kwa hiyo hii inamaanisha nini? Watu wawe serious kwenye usiku huu wa mkesha, watu waje kuomba kitu. Unaambiwa usiku ukiwa unafanya ibada usiku au ukiwa unakesha usiku kumwomba Mungu, Mungu pale huwa yupo kabisa pale pale maeneo yake kwa ajili ya kupokea maombi yako.
Kwa ajili ya kupokea maombi yako, na Mungu anataka yaombwe kila siku.
Anataka yaombe kila siku, lakini sasa unaambiwa ukiomba usiku moja kwa moja inamfikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndicho ambacho daktari ameamua siku ya leo iwe ni siku ya mkesha maalum. Jamani, tujeni kwa wingi, tujeni tunuie zile nia zetu ambazo zinazotusumbua, yale matatizo yetu. Watu wengi wana matatizo. Tena amesema kabisa kuna watu wameandikiwa wakafanyiwa operation.
Tayeb.
Inawezekana wasifanyiwe operation kupitia dua hizi. Wengi sana wameandikiwa operation wamekata tamaa, wengi wameandikiwa wakakatwe mguu, wakakatwe sima nini mautumbo kwenye utumboni huku, lakini mwisho wa siku wakija kwenye dua, kumbe hayo mambo yalikuwa ni mambo ya kishirikina na kichawi. Kwenye dua yanayuka. Kwa hiyo jamani, njooni kwa wingi sana hapa Zaweni kwetu siku ya leo, sio siku nyingine, siku ya leo, siku ya Jumanne tukufu kabisa ya mkesho wa mwaka, mkesho wa kuelekea siku ya Jumatano, mkesho wa dua kubwa hapa.
Kumbuka kwamba tunaingia kwenye mkesha maalum huu, mkesha ambao unafanyika hapa Firdaus Dua Center sanjari na kuinamia nyungu siku ya kesho asubuhi, siku ya Jumatano. Yote haya yakiwa yameandaliwa na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri, mume na kiboko ya wachawi. Yote haya anayafanya kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu amemjalia. Nikushukuru wewe ambaye umeweza kuangalia kupitia hapa Top Zero, Battle TV, Firdaus TV, lakini media nyingine hii ambayo nao tumeshirikiana kukuhabarisha wewe ambaye unataka kulijua hili. Kama uko mbali, Sheikh ameshasema chukua chupa yako ya maji wakati dua inaendelea, basi fata vile ambavyo anataka ufanye. Mwisho wa siku maji hayo hayo ya kwako mwenyewe ndio itakuwa tiba ya kile ambacho kinakusumbua. Lakini nikumbushe kitu kimoja, utakapofika wakati, taja maombi yako, taja maombi yako, taja maombi yako. Basi taja maombi yako, mwamini Mwenyezi Mungu na hili utafanikiwa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikushukuru kuweza kuwa nasi toka mwanzo mpaka hapa tunatamatika, lakini kubwa zaidi tunaingia kwenye mkesha wa dua leo siku ya Jumanne kuamkia Jumatano asubuhi tunainamia nyungu, tunaondoka kurudi majumbani kwetu, miili yetu ikiwa tayari imesawijika, miili iko vizuri kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia miti yake ambayo yeye mwenyewe ameiotesha. Mti huu dawa, mti huu dawa, mti huu dawa. Nikushukuru sana kwa kumaliza hili unasemaje?
Kwa kumalizia pia kuna maji ya Fatu Jasadi ambayo yanayopatikana sehemu moja tu Zawiani hapa hapa kwa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri. Maji haya yamewasaidia watu wengi sana. Maji haya tunaambiwa ni mchanganyiko wa maji ya aina saba, maji ya aina saba.
Saba.
Maji haya tumia na utakuja kunishukuru. Watu wanaagizia kutokea, kama sijakosea, Nampula vile Malawi hiyo. Au Msumbiji?
Malawi, Msumbiji.
Ni Malawi. Ni Msumbiji. Maji wengi sana wanachukua. Msumbiji wanayafahamu vizuri sana maji haya. Tumekuwa mabalozi wazuri sana kule katika nchi yao ile. Lakini pia kama sijakosea, mzee mmoja wa Uganda alikuja juzi juzi hapa akaja akachukua, ameyakusanya maloba kwa maloba, yamepanda ndege yamekwenda Uganda.
Tayeb.
Jamani, maji haya wewe uliokuwa karibu maeneo haya haya, kwa nini uyadharau maji haya? Kwa nini usiyachukue yaende yakakusaidia maji haya? Una uvimbe sehemu yoyote, basi maji haya yatumie na hapo hapo unapona. Kutoka kwa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri hapa hapa ambapo ameyafanzia dua na mambo mengi sana ambayo waliobarikiwa yeye na Mungu. Tunasema tunamuita shehe mwenye D tatu. D ya kwanza ni dawa, D ya pili dawa, D ya tatu dua.
Dua.
Unazipata hapa hapa kituoni kwake kwa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, FDC Firdaus Dua Center. Mimi ni Khairi Mpingashari sanjari na ndugu yangu.
Mimi ni Alhabib Sheikh Mungia Sheikh Baby Face, sura ya kitoto, nikutakie tu uangalizi ulio mwema. Wabillahi tawfiki.